Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbabi rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sha leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa faida moja tu ambayo inapatikana katika Qur'an al-Karim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwenye Qur'an, kwenye hadithi, iqra'ul Qur'an fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi fayaqula ya rabbi innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'hu lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'ul Qur'an, someni sana Qur'an, fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, kwa sababu Qur'ani itakuja kumwombea siku ya Kiyama yule mtu ambaye anapenda sana kuisoma ile Qur'an. Fayaqula ya rabbi, Qur'ani itamwambia Mola, ewe Mola wangu, innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'hu lahu, hakika huyu mja huyu nimemnyima usingizi usiku, mchana hafanyi kazi zake, ananisoma mimi tu Qur'ani, msamehe madhambi yake. Mtume anasema fayushaffi'u Allahu lahu, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako kwa kusoma Qur'an. Lakini sio hilo tu, wa adkhalahu Allahu aljanna, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamuingiza peponi mtu huyo alikuwa kibezi sana kwenye kusoma Qur'an. Kwa Qur'an ni somo kubwa sana, tusomeni sana Qur'an. Ndio maana Mtume Muhammad akasema katika hadithi nyingine ya pili, khairukum man taallama alqur'ani wa 'allama, kwamba mbora wenu, mtu bora kwa Allah ni yule mwenye kusoma Qur'ani, mwenye kujifundisha Qur'ani, kisha naye akamfundisha na mwenzake. Huyo ndo mtu bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa faida hii nitakayokupa inshallah, nenda kaifanyie kazi. Hadithi ya Mtume inasemaje? An Ibn Abbas, hadithi kaitoa al-masahaba sahaba Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa suratu Naziati dakhala aljanna. Mtume Muhammad anasema mtu yoyote atakayesoma suratu Naziati basi mtu huyo ataingia peponi siku ya Kiyama. Ukisoma sura hii mara moja tu, basi siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza peponi. Iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, iwe ni usiku, iwe ni jioni, lakini sipite siku bila ya kuisoma sura hii inshallah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akitoa ahadi hakhalifu ahadi. Sawa? Kwa sisi kama Allah anasema niombeni nitakujibuni, na sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala pepo. Kuna nani anayekataa pepo? Haya ndio maajabu na ndio madini na ndio fadhila ambazo zinapatikana kwenye Qur'an. Man qaraa suratul An-Nazi'at, Mtume sema mtu yeyote atakayesoma hii suratul Nazi'at wakati wowote, basi dakhala janna, mtu huyo ataingia peponi. Tuombe Allah tujalie pepo ya Firdausi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi